Bilele, mimi nashukuru mmetangulia kusema mko na ushirikiano, mko vizuri chama na serikali, si ndio?
Ndio maana yake.
Tunaenda kwenye uchaguzi Oktoba 25. Oktoba 20 25. Tafadhali tusichafuane.
Hilo ndio la msingi.
Tusichafuane. Tuna kawaida ikifika kipindi hichi sasa ndio mnaanza kutafuta, hivi huyu babake ni kweli ni Bushra? Hivi ni kweli huyu mke wake ni fulani? Hivi ni kweli mtoto wa huyu ni yule? Yaani mnatafuta, mnafukua vitu ambavyo havina hata msingi. Lakini huyo mnayemchafua, mnayemtusi, mnayemkashifu, hamjui kesho yake. Yaani unaona tulivyo hapa, huwezi kujua kesho Taufiki atakuwa nani. Wewe unamtukana kwa ishu ya udiwani, kumbe wenzetu tunamwangalia kwa ishu ya ubunge. CCM oye!
Inshallah. Naam, huwezi jua.
Wewe unasema fulani huyu si katibu tawi tayari. Ah, kumbe sisi tunamwangalia sio katibu tawi, tunamwangalia awe diwani. CCM oye! Kwa hiyo lazima tuishi kwa tahadhari. Kuna watu hapa leo wamewahi kutukana watu, wamewahi kukashifu watu, iwe chama iwe serikali. Anaenda mahali anamkuta ndio yule usiyemtaka.
Kaja.
Unafanyaje?
Kisanga hicho.
Kisanga
Cha dunia nzima.
Usiyemtaka.
Kaja. Kashatia jibu.
Wakora katibu. Tuna imani na katibu. Tuna imani na katibu.
Kweli. Kweli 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 katibu.
Katibu kweli.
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 Kweli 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 katibu.
Tuishi kwa tahadhari. Jamani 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 mimi siwafundishi. Ni vitu viko vinatokea. Wewe unamwangalia kwa mtu kwa udogo, ujue wenzako wanamwangalia kwa ukubwa gani.
Sasa hiyo bwana. Allahu Akbar.
Kwa hiyo tusitukanane huku kwa sababu tu ya kitu fulani ambacho unakifikiria kesho. Kwanza hatuiji kesho yetu. Tutafika. Mimi kuna wilaya moja nimetoka. Sasa astaghfirullah alazim. Yaani kuna mtu alikuwa anagombanishwa, anagombanisha. Mmenielewa sijui? Kuhusu ishu ya ubunge.
Naam.
Mwaka huu. Hajafika mwezi wa Januari, hakufika mashallah, maskini ya Mungu. Kafariki.
Wa inna ilaihi rajiun tayari.
Mpaka nakaa nawaza hivi huyu angekuwa anajua tu asingeyafanya haya anayofanya, kugombanisha watu, kukashifu watu, kuchonganisha watu kwa ishu ambayo huna kalenda. Hata aliyeunda kalenda hajui lini yeye anakufa.
Sasa. Asante bwana.
Si watu ni mafundi? Kwani kalenda zinatoka mbinguni? Si ni watu wanatengeneza? Muulize wewe unakufa lini? Si fundi wa kutengeneza kalenda. Haya, kalenda yako kufa wewe lini? Hajui.
Ah, sasa karudia hapo mwisho.
CCM oye!
Oye!
Kwa hiyo tuishi kwa tahadhari. Kila mmoja tumwangalie kwa ukubwa. Hivi kesho akiwa fulani nitaingia mlango gani? Nitamwangaliaje? Kwa hiyo nilikuwa naonya hiyo kwamba sasa hivi wako watu wana nia, ruksa kuwa na nia kwa nafasi yoyote, ruksa kasoro urais, tulishamaliza kazi. CCM oye!
Oye.
Ila tuliopo madarakani na tunaotaka kuingia madarakani tusichafuane, wala wapambe wetu wala makundi yetu yasichafue mwengine, kwa sababu ni hesabu rahisi sana, hesabu rahisi sana kumjua huyu anayemtukana fulani katumwa na nani. Ukiona mbwa juu ya mtu unajua kapandishwa.
Tunakaa pembeni, nasubiria giza liingie, atakuja kumshusha. Najua aha, kumbe Taufiki ndo kapandisha mbwa juu ya mti. CCM oye!
Oye!
Kwa hiyo hakuna atakayejificha kwamba atume watu kamchafueni fulani, tukaneni, kashifuni, akijua kwamba hatajulikana. Hakuna hiyo, hakuna, kwa sababu unayemtumia sio malaika, ni mtu, ni binadamu kama binadamu mwingine. Hakuna siri chini ya jua. Kwa hiyo atakuja kusema tu, au tutajua tu, kwa sababu ndio mnakaa mnakunywa wote, mnakula wote, tunajua tu kwamba haya sio maneno ya fulani, haya ni ya fulani, na anataka kitu fulani. Kwa hiyo mimi niseme tu utafanikiwa kumkashifu, afu unakuta ndio ilikuwa karata yetu sisi kama CCM kwamba hii ndio karata yetu ya ushindi, lakini umemchafua, tukana kabisa, umefanikiwa, hamna shida. Tukikugundua yeye tutasema kashachafuka, dodoki halifai kumsafisha, jiki haifai, omo haifai. Tunachokifanya tunasema potelea mbali, tunaachana. Lakini na wewe ambaye umemchafua mpaka tukasema potelea mbali, hata kama una sifa kiasi gani, hatukuteui.
Safi. Hiyo dawa.
Hatukuteui kwa sababu tumeshakuona ni kiongozi wa hovyo. Kama umeweza kumchafua leo mtu ambaye yuko madarakani au anataka kuja madarakani, kwa nini wewe ukiwa madarakani si ndio utawakanyaga vichwani kabisa hao unaowaongoza?
Sawa. Sawa kabisa.
Kwa hiyo tafadhali tuishi kwa tahadhari. CCM oye!
Oye.
Hujui kesho ya mwingine wala hujui kesho yako.
Ni kweli.
Naombeni sana hii elimu ikae vichwani, tukubaliane nayo na tuiishi. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Sasa niwape salamu za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi. Anasema anawapenda sana Bilele, amewazimikia ghafla. Si ndio mjini?
Ndio town, ndio town. Ndio reception ya
Mjini maneno ya shombo shombo ndo yenyewe. CCM oye! Mama amewazimikia ghafla. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Anasema anawashukuru sana kwa ushindi wenu wa kimbunga kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa anawashukuru sana. Lakini anawashukuru kwa namna ambavyo mnaendelea kumuombea ili aendelee kuwa na afya njema, utimamu, aweze kutekeleza majukumu ambayo ameahidi kwenye ilani. Kwa hiyo anawashukuru sana sana sana, na anawaomba endeleeni kumuunga mkono katika kutekeleza kazi zake za kila siku. Wa pili, mkuu wetu wa mkoa Hajat Fatuma Abubakar Mwasa, naye anawasalimia sana. Anasema anawashukuru kwa namna mlivyompokea Bukoba na namna ambavyo mnaendelea kuishi naye na namna ambavyo mnaendelea kumuunga mkono kwenye kutekeleza majukumu yake. Anasema anawashukuru sana sana sana, lakini anawapongeza kwa ushindi wa kishindo kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Mwingine ni mwenyekiti wetu wa chama Muganyizi Zachwa PDG. Anasema anawapongeza sana kwa ushindi wa kimbunga kwenye serikali za mitaa, na anawashukuru na anawatakia kila laheri, na anategemea mtamvisha nguo tena uchaguzi huu wa madiwani, mbunge na rais. Anasema anajua mtamuunga mkono kwa kila namna kuhakikisha ushindi wa kimbunga unapatikana hapa katika wilaya yetu ya Bukoba mjini. Mwingine ni ndugu yenu, mbunge wenu, mwakilishi wa wananchi jimbo la Bukoba mjini, Stephen Lijuauka Byabato. Naye anawashukuru kwa namna ambavyo mnaendelea kumuunga mkono, mnaendelea kumpa ushirikiano katika kuchapa kazi ya uwakilishi wa wananchi, na anawapongeza sana kwa namna ambavyo mlishiriki uchaguzi na kuhakikisha mnaweka wenye viti wa mitaa pamoja na wajumbe wanaotokana na Chama cha Mapinduzi. Anawashukuru sana kwa kweli. Lakini mwingine kwa mwisho, lakini sio kwa umuhimu, ni ndugu yangu Imam Alhaji Taufik, diwani wenu wa kata ya Bilele, anasema anawashukuru sana kwa namna ambavyo mnaendelea kumpa ushirikiano, lakini anawapongeza kwa namna ambavyo mmeendelea kumshirikisha na mnaendelea kupambana naye katika kukijenga Chama cha Mapinduzi katika kata ya Bilele, na anawaomba muendelee kumpa ushirikiano na kuendelea kumuunga mkono ili kuendelea kukamilisha yale ambayo bado hajayakamilisha. Taufiki oye! Byabato oye! Dr. Samia oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Lakini ukiwasifu wenye mbio, wasifu na wanaowakimbiza. Tunawashukuru sana Chama cha Mapinduzi kata hii ya Bilele kwa namna ambavyo mnawapa utulivu diwani pamoja na mheshimiwa mbunge na mheshimiwa rais katika kutekeleza majukumu yao. Chama cha Mapinduzi kingekuwa na heka heka hapa, Taufiki leo sijui ingekuwaje, na uimamu angekuwa ameacha, angekuwa anabaki tu kuhakikisha kwamba mambo yake yanaenda vizuri hapa. Sasa anafanya uimamu na anafanya kazi ya CCM ya wananchi. Hongera sana. Kwa CCM pia hongera sana mwenyekiti. Na ni wewe. Yaani bila wewe CCM hapa ingeyumba mzee. Kweli si kweli?
Kweli kabisa.
Kwa hiyo tunakushukuru sana mwenyekiti na kamati yako ya siasa na mtendaji mkuu. Ana vituko vituko lakini ndio hivyo twende naye tuna CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi. Ana vituko sana kwenye vikao vyetu vya watumishi kule vya makatibu. Ana vituko sana. Hata hapa mmeona. Handsome boy anatufurahisha kweli kweli. Kwa hiyo Bushra tunakushukuru, endeleeni kuunga mkono juhudi za serikali hapa. Lakini wakati mwingine umeme usikatike basi.